Jengwa mkono wa ACT upo.
Hatukatai, hatukatai na thuma hatutokataa. Lakini tunachotaka ushirikishwaji katika maridhiano ndio kitu ambacho sisi tunapiga kelele na tutaendelea kupiga kelele mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu hizi ni haki za watu.
Katika maridhiano manake. Lakini hamtojitoa. Lakini hamtojitoa
Wewe ukitoka kwenye uwanja unafikiria kitu kinasaidia, tutapambana pale pale tukiwa ndani, na tutaendelea kutetea haki za wananchi wetu, kwa sababu waliotupigia kura sisi ni wengi
mkiwa ndani.
Sasa bado miaka miwili tu jamani, bado miezi tu hii 2024 2025 tunaingia tena kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mtakuwa mnaendelea tu kupambana, tunapambanaje?
kabisa.
Matokeo hatuyaoni sasa.
Sisi mpaka tone letu la mwisho la damu tutaendelea kupambana na tutaendelea kuwa wapinzani,
Hata kama matokeo hayaonekani.
na wanajua, CCM wanajua, tena wanajua kwa uwazi kabisa kwamba Zanzibar ni visiwa vya wapinzani, ni visiwa ambavyo vinaongozwa na wapinzani. Leo weka mkutano wa kawaida tu, ni wewe. Hii ni kubwa, na changamoto hii inakuja kwenye figisu figisu. Mkizisikia figisu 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 zinakuja kwenye hapo. Kwa mfano wewe unaitwa ni mwanamume ukaandika M, ukaandika MK kwa bahati mbaya. Hivi kweli Omar hajulikani kwamba ni mwanamume? Mtu mwenye ndevu hajulikani kwamba ni mwanamume? Hivi wewe afisa wa tume unakuwaje ndio ukamwambia kwamba bwana wewe umeandika kwenye fomu yako umeandika MK wakati ni M, ni M, ni me? Inakuwaje? Halafu unamwengua kweli? Eh? Kweli inawezekana hiyo? Na kuna pahala umeandika ndio kama hivyo unakosea, badala R I ukaandika I ukaandika Y. Omari, jina lile lile Omari halijabadilisha maana, halijabadilisha kitu chochote. Yale ndiyo matokeo ya figisu figisu. Na figisu figisu zile huzifanya kwa wale ambao si waaminifu, si waadilifu, wamechaguliwa kwa tume kwenda kufanya kazi maalum. Unaona?
Ndio.
Sasa kama umekwenda pale kwa kwenda kufanya kazi maalum, utatafuta kosa lolote, utatafuta kitu chochote cha kuweza kubatilisha jina la mtu, kubadilisha mazingira ya uchaguzi, ili kwamba pawe na uchaguzi uliokuwa hauko huru. Kuna vitu vinakosekana kama binadamu. Kuna binadamu yote aliyokuwa hakosei?
Hamna.
Hakuna. Maandishi ile ni handwriting, umeandika wewe mwenyewe kwa mkono wako sawa, lakini binadamu umekosea. Wewe wajibu wako ni kufanya nini? Tume kazi yake ni nini? Kurekebisha makosa ambayo hayana ulazima, ni makosa ambayo si ya kisheria, kwa sababu haya ni makosa si ya kisheria. Kama kitambulisho changu kinasoma Omar na kadi yangu ya kupiga kura inasoma Omar, leo nimekuja na yote inaandika mwisho kuna I tu, hakuna Y. Nimeandika kule nimemalizia Y. Kwa nini huwezi kumwambia kwamba bwana hapa ubadilisha, weka Y, weka I, ondosha Y? Unalifanya lile linakuwa kubwa. Mimi nabadilika kwa sababu ya vitambulisho vyangu halali vinavyotoka serikalini.
Hapana.
Cheti cha kuzaliwa kinasema hivyo, cheti changu cha kuandikisha cha kupiga kura kinasema hivyo, kitambulisho cha Mtanzania au Mzanzibari mkazi kinasema hivyo. Inakuja kubadilisha kwa sababu ya kuandika Y. Kama sio figisu figisu ni nini?
Sasa.
Ndugu yangu, hakuna figisu figisu kwenye mswada. Mswada umenyoka. Wanaopindisha ni watu, maafisa wanaochaguliwa kwa wakapewa maagizo kwamba sisi, wewe nenda kafanye 1 2 3. Sasa hii ndio shida. Uchaguzi hauwezi kuwa hivyo. Uchaguzi unatakiwa uwe very transparent, kila mtu aweze kuona kwamba huu uko uwazi na kila mtu anaona. Nakupa mfano huo, na mfano mwingine nakupa mfano kule Zanzibar. Unatakiwa fomu ziandike kwenye vituo. Msimamizi wa uchaguzi anatakiwa akupe wewe fomu ya matokeo, na fomu moja aibandike ukutani. Ilifanyika zoezi ya 2015. Fomu zote zilibandikwa kwenye vituturu vya kupiga kura. Memaliza kuhesabu kura, unabandika fomu, fomu inabakia pale. Kila mtu very transparent, anakuja mwangalizi wa uchaguzi, anakuja uangalizi kutoka nje, anapiga picha, anaangalia matokeo. Kila mtu anaondoka pale akiwa na fomu yake ya matokeo. Mwaka 2020 hatukuwa na fomu za matokeo. Mimi nilipewa fomu 4 tu. Fomu 4 tu ndizo ambazo nilipata.
Na ulikuwa na vituo vingapi vya kupigia kura?
Nilikuwa na vituo kama sikosei, nilikuwa na vituo 1 2 3 4, karibuni vituo 7. Unaona? Naondoka pale na fomu ngapi? Fomu 4. Fomu 4 ziko wapi? Nyingine ziko wapi?
Ni shida, hazipatikani. Kuna kijana wangu kakamatiwa chupa na askari anamwambia nitakugonga chupa kwa kung'ang'ania kwamba apate fomu ya matokeo.
Hebu tubaki hapo.
Hizi si figisu figisu ni nini?
Mheshimiwa Omar, tubaki hapo.
Naam.
Lakini Uncle Mike, unajua swali zuri sana.
Tunaona
Lakini Mheshimiwa Omar hapa, haya malalamiko tumeyasikia. Hata sisi wenyewe wapiga kura wakati mwingine unakuta jina lako unaambiwa alipo kwenye kituo kule, nenda kwenye kituo kile. Mimi nataka unisaidie sasa. Miswada ndio mmeshapitisha. Je, kwenye hii miswada mliopitisha hamkukumbuka kwa